Oho, sasa hivi ndo vitu navyovipenda mimi, yaani movie iko spidi kinoma noma, na naona kama tukienda nayo spidi ndo itakuwa unyama kinoma, maana hivi ndo vitu navyovipenda mimi. Sasa unajua mzigo unaanzia wapi? Dude letu hili hapa bwana we, mwezi wa 12 Wachaga si wanaondokaga kwenda huko mizimu. Wana na wenyewe wana utaratibu kwenye familia yao, kile ikifika tarehe fulani ya mwezi fulani, wana wanakutana sehemu moja kama familia, alafu kinachoendelea kama ni kafara wanatoa, na kila mtu anatoa tathmini ya utajiri wake, na mpaka sasa ni wapi mwamba alipofikia, na kama changamoto ni zipi, kama familia wanaangalia namna gani wanaweza wakazitatua. Sasa hii familia leo wamekutana kitofauti kidogo, ni nje ya mji na watoto wamefika, kila mtu amenyooka na maisha ni mazuri kabisa, hakuna anayeungaunga. Wana wanasogea alipokuwa mzee wao, alobeba mbuzi amebeba, alobeba kondoo amebeba, wanafika mpaka alipokaa mzee. Sasa cha ajabu, wanafika wanamkuta mzee amechimba kaburi, nyuma yake kuna jeneza, alafu mzee akiwa amekaa anawaambia, karibuni sana, naamini wote mmefika, lakini mizimu inavyotaka kafara ya mwaka huu haitokuwa kama vile tulivyozoea. Mizimu inasema kuwa imechoka kunywa damu za ng'ombe, mbuzi na vitu vingine, inataka damu ya mtu. Kwanza wakaangaliana, damu ya mtu tena? Mbona imekuwa ghafla faza, imekuwaje hivi? Mzee anasema, na tena mbaya zaidi ni kwamba inataka damu ya mtu sasa hivi. Wana wakawa wanafikiria labda kama damu ya mtu baridi, mimi na rafiki yangu nitamleta na shoga yangu nitamleta, lakini mbona inahitajika sasa hivi? Yaani sasa hivi kwa maana ya nini? Mzee anawafungulia zaidi, anawaambia kwa maana ya kwamba nyie mlosimama hapo, mmoja kati yenu inatakiwa ifie familia. Yaani Jesus aliufia ulimwengu, wana wanatakiwa mmoja aifie familia ili utajiri kwenye familia uzidi kuendelea. Nani anathubutu? Na mzee akasema jasiri mmoja shupavu ambaye yuko tayari kuifia familia akanyage mguu mmoja mbele aone. Baba, watu wakaanza kutizamana, nani yuko tayari kwenda kuifia familia? Mambo haya tena, mtu unajipambania maisha yako tena unaambiwa ukaifie familia vipi? Mzee anasema hakuna yoyote, hakuna yoyote ambaye ana mapenzi na hii familia ambaye anasema ana uwezo wa kutoa uhai wake yeye akawa kafara, wengine tukabaki tuna survive. Wana wakakaa kimya. Mzee akasema nawapa dakika 5, naomba mjitathmini, ni lazima mtu afe. Jitathmini, yoyote ajitokeze, na asipojitokeza yoyote ndani ya hizo dakika 5, mwenye nguvu ndo atakayeuteka ufalme. Naomba mwenye nguvu mmoja amdake mmoja, amtie kwenye hili jeneza hapa, tutie kwenye kaburi, tufikie shughuli iwe imeisha, twende tukaendelee na maisha mengine. Bila hivyo tutaingia kwenye shida kama familia nzima. Kila mtu anaangalia wewe nani amdake mwenzie. Sasa hawa wa kike ni wawili, wa kiume ni mmoja yupo kati. Hawa wa kike wakawa wanamtizama huyu wa kiume, we usije ukanani wewe ukaruka ukanishika mimi. So unakaa naye makini kweli. Ikapita dakika 5, mzee akasema dakika 5 zimepita mjafanya maamuzi, si ndio? Kaka akamuuliza baba, ina maana mzee unamaanisha kweli nikikamata nyani yoyote kati ya hizi mbili hapa nikaitia humo tukaifukia shughuli na kuwa imeisha hapo, haina haja tena ya kuhangaika na familia, tunaendelea kula bata, si ndio? Mzee anaambiwa ndio mwanangu, na naamini una uwezo wa kufanya hivyo, lakini bado mwamba alishindwa kufanya. Mzee akawaambia, kwa kuwa nimewapa muda wote na mmeshindwa kufanya, maamuzi yenu yamekuwa yako slow motion, mchongo ni mdogo tu. Ndani ya siku 5 nyie wote mtakufa, na kila kitu ambacho unataka ubaki kwa ajili ya kukifurahia utakipoteza ndani ya siku 5. Lakini nawapa option moja ya mwisho, kama utaweza kumkamata mwenzako uje umzike humu kabla ya siku 5, basi wengine mtaendelea kutoboa na familia itakuwa imepona kupitia huyo mmoja ambaye atakuwa ni kafara. Sasa hivi sio hiari, ila mwenye nguvu mmoja ajihakikishie usalama wa maisha yake, ila mkilegea wote mtakufa kama ng'ombe, yani mtakufa kama hizo kondoo mlizozileta hapa kwa ajili ya kuja kutolewa kafara. Alafu baada ya kuyasema hayo, mzee akayeyuka, mitoto ikabaki inatizamana. Kaka akamtizama huyu dogo, dogo akaona, unataka kunifanyaje? Unataka kunikamata mimi au mbona sikuelewi? We vipi wewe? Wewe umechanganyikiwa, unataka unishike? Kufa wewe, kufeni nyie, mna familia, una watoto, kufa. Unataka unikamate mimi unipeleke wapi wewe? Binti akakimbia akawaacha hawa wawili wanatizamana. Sasa kaka anapiga hatua kumfata dada, maana wamebaki wawili tu, mwenye nguvu mmoja amdondoshe mwingine kwenye kaburi wafukie, ili shughuli ishe, wakaendelee na maisha mengine huko. We dada akamwambia, nisikilize, niangalie vizuri, unaona mimi wa kike maziwa tu, lakini kila kitu unachoniona kuda dadeki kama wa kiume tu, subutu kunigusa nikuoneshe na kulaza mle ndani.
Kaka hakutaka kutishwa na kauli za dada. Hizo ni kelele za chula, matembo tunakunywa maji tu. Kamdaka, kamkaba, kumkaba kamtia kwenye likaburi humu babake. Mte masiala na kuzika humu. Binti akaona hili jamaa litanizika. Linachomoa mpanga hata limkate mpanga. Binti akamgonga shaba. Kaka akaona kuda dadeki, kaichomoa shaba mgonge afe humo humo ili amfukie. Binti kayeyuka, kuyeyuka imo, si wote ni wachawi. Sasa kwani kupotea si imo? Binti kapotea, kaka angaza huku na huku, binti kasepa. Kila mtu amesepa, mwamba akabaki peke yake, akaona we, nabaki peke yangu nafanya nini? Ye mwenyewe kasepa. Wana siku 5 tu hii familia. Wasipoweza kutoana kafara, yani isipotokea mbabe mmoja akaenda kumzika mwenzie, imekula kwao. Njiani kuna mganga na mchungaji, yani kuna uzima na moto kama tulivyoaminishwa. Bwana we, mganga anaelekea kunako sehemu isiyojulikana, mchungaji naye anaelekea kunako sehemu isiyojulikana, lakini wote wamekuja kukutana geti moja, wanaingia sehemu moja. Ni nini? Ni nyumba ya ibada au ni nini? Mlinzi anasikia geti linagongwa, anakuja mlangoni kwanza akashangaa, yani huku kuna mganga na mchungaji, mnataka nini? Wanasema wanamuulizia mwenye nyumba, mwenye nyumba hayupo. Mwamba akawafungulia mlango akaingia ndani. Unajua kawaida mkiendaga wageni sehemu mnawekewa viti pamoja, wana wakawekewa viti pamoja, wanavyoangaliana kuda dadeki, jichanganye ni kupige kimbola, jichanganye ni kupige maombi hapa. Mwamba mwenyewe anawachungulia mlinzi, anasema hapa ngoma ikoje hii? Huku mchungaji, huku mganga, na wote wanamsubiri bosi. Muda si mrefu kila mtu anafika nyumbani kwake. Yaani kila aliyetoka huku amefika nyumbani kwake, lakini wa kwanza kufika nyumbani ni Sofia, ndo yule binti mdogo. Ye hana cha kupoteza, alichonacho ni bahasha yake tu, maana hajazaa wala nini. Akamwambia bahasha yake, sikiliza nikwambie, nimesha kuandalia passport na kila kitu, ondoka. Hautakiwi kukaa hapa kabisa, kwa sababu mimi na familia yangu tushaingia kwenye changamoto na sasa hivi tunatafutana kuuana. Wewe ndo unaweza ukatekwa ili iwe mtego wa mimi niingie kwenye mfumo. Naomba uondoke, usijiandae, hamna chochote, utajiandaa huko huko. Binti kasepa. Upande wa pili alipokaa mganga na mchungaji, gari inafika, wanamsubiri nani? Ni yule mzee ambaye ametaka kuwatoa watoto wake kafara kule, ndo amefika hapa. Ehe, nini bwana we? Mganga ana maelezo, mchungaji ana madai yake. Miaka 25 iliyopita mchungaji alikuwaga naye kwenye hili chama, akakosea masharti, chama likamnyang'anya pesa, hana hata mia sasa hivi. Mchungaji anasema amekuja kudai kilichokuwa haki yake. Ni nini? Tutajua huko mbele ya safari. Na mganga naye anasema miaka kadhaa iliyopita huko nyuma walikubaliana na huyu mwamba, na mwamba ameenda kinyume na makubaliano, na yeye amekuja kudai kilichokuwa chake. Mchungaji akamwambia, nakupa siku 5 tu, kama hautonipa kilichokuwa changu siku 5, maisha hauna. Mganga akampa siku 7, endapo kama ndani ya siku 7 hautanipa kilichokuwa haki yangu, utakuwa chizi. Oya, mzee kule kawaambia watoto wake ndani ya siku 5 wanaye watakufa. Yeye anaambiwa ndani ya siku 5 na mchungaji, na anapewa siku 7 na mganga. Alafu mganga akatupa tunguli hapa akasema kuda dadeki. Hiyo ndo kama ushahidi inabaki, wana wanaondoka. Ikabidi amtume kijana amwambie ua wote nje huko. Mwamba amekuja nje kwa ajili ya kutekeleza agizo la bosi wake, lakini kila kigonga shaba, si kwa mchungaji si kwa mganga, shaba haziingii. Hawa wana walijua mtu anayemwendea na walijipanga kwa sababu walijua itakavyokuwa na iwe, lakini usalama wetu kwanza. Mzee mwenyewe akaona ehe, sasa ukisikia kinakukuna ndo hiki hapa. Mwamba amesharudi mpaka nyumbani kwake aliyegongwa gani. Alipofika tu nyumbani, cha kwanza ni mke wake. Aingie kwenye gari na akawapa vijana wake wamuondoe huyu mwanamke, aondoke kabisa, atoke hapa mara moja. Binti naye amefika, Liz naye amefika nyumbani kwake, hajataka kuuliza, cha kwanza mtoto wake yuko wapi, tia kwenye gari mtoto wake, ondoa. Yani kila mtu anamuondoa mtu ambaye akishikiliwa itakuwa ni sababu ya yeye kuingia kwenye mtego. Kwa unyie, kaeni mbali, fichweni huko, acheni hili bato la familia. Sisi kama familia tupambane wenyewe, alafu siku moja tutajua namna gani tutazimaliza hizi kesi zetu, kwa sababu haziwahusu na nyie hammo kwenye huu mchongo.
Mzee amegongwa shaba hapa, alikuwa anatibiwa tibiwa, huku mganga tayari ameshaondoka na ghadhabu za kutosha. Sophie ikabidi arudi kwa baba yake. Anakuja kumwambia mzee kila anavyopambana na hangaika. Wale machambo unajua kabisa wana nguvu, yale matembo yale. Unataka unipambanishe mimi na yale matembo, nikamate yale matembo niende nikatoe kafara. Mimi naweza kumkamata nani kwenda kumtoa kafara? Mzee, mbona unataka kutuweka kwenye mtihani mkubwa? Na kwa nini hukutuambia kama kwenye masuala ya utajiri kutakuja kuwa na changamoto hizi? Mbona ilikuwa ni kawaida tu tunatoa ng'ombe na mbuzi? Kwa nini unataka kutuchanganya hivi mzee? Unataka kutunywa damu watoto wako kweli? Mzee anasema sio mimi, ni mizimu inataka. Na msipofanya hivyo Sophie, sitakuwa na huruma na mtu, wala sina msaada na mtu yoyote, sijui nimsaidie ili amtoe mwenzie kafara. Vyovyote utakavyotaka kufanya Sophie, wewe fanya, ila jua unafanya kwa ajili ya kutetea maisha yako. Alafu baba, niko pembeni naangalia nani ambaye ana nguvu, ana uwezo wa kupambana kuisaidia familia. Mzee akamchukua Sophie akampeleka kunako chumba cha siri ambacho Sophie hakuwahi kujua kama mzee ana hiki chumba humu ndani. Sophie anafika ndani anashindwa kuelewa hiki ni nini, mbona naona mishumaa mingi? Baba, una nyumba kama una chumba kama hiki humu ndani? Sophie anaambiwa, Sophie, nimetaka nikuoneshe kwa sababu unalialia sana Sophie, unalia, haujui mimi nafanya hivi kwa ajili ya maisha yenu. Ehe, nione nini mzee? Sophie akiwa kwenye taharuki kubwa, haelewi kinachoendelea. Mzee anamwambia, unaona hii mishumaa inayowaka yote, hawa ni wanafamilia, ukoo mzima ndo uko hapa, kila mtu hapa anawakilishwa na mshumaa. Mishumaa mingine unaiona inafifia, kuna mishumaa unaiona bado imesimama, ni mikubwa, mingine inataka kuishia. Tafsiri ya mshumaa unaotaka kuishia ndo maisha yako yameisha. Mshumaa ukizima umekufa. Kwa hiyo mimi nafanya vile kwa sababu kuna watu hapa mishumaa yao inataka kuzima, so inatakiwa hii mishumaa irudi kuwa mikubwa tena, maisha yaanze upya. Sophie akasema, baba, yani unamaanisha yani kwa sababu ya ule utajiri ndo maisha yetu? Yani ina maana sitaki kuamini. Kamshumaa kanavyowaka hivi kanaisha haraka haraka, ndo maisha yetu yanaenda spidi kiasi hicho. Na kale kadogo anaambiwa yule mdogo ni shangazi yako, na aka hapa huyu hapo ni babako mdogo huyu. Sophie akaanza kuogopa. Sophie akauliza kuhusiana na ndugu zake, kaka yake yule na yule dada yake, wao mishumaa yao iko wapi? Wakaoneshwa mishumaa yao ni mirefu. Mzee akaonesha na mshumaa wake ule pale mkubwa unaona umewaka imara, ni wa kwangu mimi. Mimi niko imara kabisa, si mtu akufa leo wala kesho. Sophie si akataka kujua mshumaa wake uko wapi, akaoneshwa kamshumaa kake kamebaki kidogo, yani ni kama kanawaka ndani ya masaa 12 tu katazima. Sophie akapagawa, akaona kumbe mimi nakaribia kufa. Baba, mbona hujaniambia? Mungu wangu, kwa baba mimi nitafanya kitu gani? Baba, mbona una... Sophie akaambiwa, tulia Sophie, ndo maana nimewaambia fanyeni vyovyote muwezavyo, mtoe mtu kafara. Nimekuonesha hivi ili ujue kuwa una ulazima wa kufanya vyovyote iwezekanavyo ndani ya masaa 24 Sophie, uwe umeamsha mshumaa wako. Bila hivyo utanilaumu kwa sababu kifo kiko mlangoni kwako, ni swala tu la kuingia ndani. Sophie pale pale mawazo yakamchukua, akajiona ameenda kwenye eneo la kafara na dada yake akiwa amemshikia gobole. Dada ameingia kwenye mtego na Sophie akamtoa kafara dada yake. Hayo yote ni mawazo ambayo Sophie alikuwa anayapata akiwa pale. Mzee akamuita Sophie, Sophie, unawaza nini? Sophie akashtuka, mihemu ni mingi. Mzee anamwambia akili zako na fahamu zilikuwa zimeenda wapi? Sophie anasema lakini mzee umeniambia mimi nakufa, umeniambia kamshumaa kangu ndo wako kana kwako. Akamwambia ndo hivyo, unatakiwa ukimbie haraka. Yaani katika mtu anayetakiwa afanye hii kafara haraka iwezekanavyo, Sophie ni wewe, kwa sababu wewe ndo uko kwenye hatari kubwa ya kupotea. Hauna hata masaa 24 kabla hujapotea. We Sophie alivyotoka hapo ikabidi atoe mission. Akampigia simu moja ya vijana wake ambao ana uwezo wa kuwatumia kwenye mission na akampa mchongo, kuna gari aifuatilie huko. Hiyo gari ina mke wa kaka yake, huenda akimshika mke wa kaka yake inaweza ikamsaidia kumbana kaka yake aje. Mwamba amefika kwenye eneo la tukio asijue, kumbe kijana anaelewa maelekezo, aliyetumwa ndo aliyekufa, yani aliyemtuma Sophie ndo kafa. Mwamba anaendelea kumpoteza mke wa bosi wake aende kusikojulikana akajifiche, kwa sababu ndugu wanatafutana. Mambo yamekuwa ni magumu, hawa ndugu wanakoelekea ni watauana vibaya, kila mtu anamuinda mwenzie. Ikabidi Mwamba awatumie polisi feki waende nyumbani kwa dada yake na wajifanye inatakiwa waisachi nyumba wamkamate, anashtakiwa. Dada alivyoona vile akajua, we, huu ni mchezo na ujua, nimetumiwa mapolisi feki hapa, nikijichanganya hao mapongo feki walokuja hapa wakinidaka, nimeisha. Binti ikabidi atafute namna ya kusepa nyuma ya nyumba.
Katoka nyuma ya nyumba, karuka nje ya ukuta, huyo kadondoka upande wa pili, kasepa. Wana wameingia ndani kumtafuta binti, hayupo. Binti akaja mpaka kwa baba yake, anamwambia mzee, vipi? Kwa nini nakuwa hivi mzee? Baba, ina maana unatoa kodi, unataka mimi nife? Umetoa kodi, ona namna gani kaka ananitumia mapolisi feki, anataka kunikamata mimi akaniue. Baba anasema pambana sasa, ndio upambane, si upambane umuue yeye. Mzee, unajua kabisa sitaweza, naomba basi unisaidie, mimi nimekuja kuomba usaidizi wako. Mzee anasema hana usaidizi, nenda ukapambane. Binti ameona kwa baba hakuna msaada, muda wote ni unawindwa ufe. Binti akaanza kukimbia, akiwa njiani anakimbia, wenge ni la kutosha. Ghafla mbuzi kafia kwa muuza supu, kaenda kugongwa na dada yake, yani yule mdogo wake Sophie akamgonga dada yake. Sophie akaona Yesu kajileta mwenyewe, Mungu anipe nini mimi? Sophie hajataka kupoteza muda, kamdaka chapu, kamweka kwenye buti, kama vipi aondoke naye aende kumtoa kafara. Yuko njiani anaendesha gari, gari silika kwama kwama, anatoka nje ajaribu kuangalia shida nini tena, huu mgari unakwama. Kugeuka nyuma, dada kaishaamka kuda dadeki, anakuja ameshika lichupa hapa, sijui nini hili. Sasa ni wakati wako nikudake nikakutoe kafara. We Sophie tena kaanza kukimbia, walitoa na balu hapa, alimdimu baruti. Binti akaona we unikamate ukaniue. Muda si mrefu kakake naye amefika, kaka na gobole, gari ya Sophie hapa, wako wapi? Hajawaona, naye kaanza kuwakimbiza huko huko, lakini bado hakubahatika kuwapata. Sophie akaisimamisha gari ya baba yake, akamwambia mzee, kwa nini unatufanyia hivi? Kwa nini unafanya vitu vya ajabu? Kwa nini unatoa kodi? Umetoa kodi, si ndio? Wewe ndio uliomsaidia sister akaamka. Sister alikuwa hajielewi, nimemgonga na gari hajitambui, nambeba naenda kumtoa kafara, ghafla ameamka. Kwa kumbe unataka wewe unatujaribu. Yaani unatuambia twende umkamate mtu ukamuue, alafu kumbe unamzungua, kumbe ni mnafiki. Unataka vitu vya ajabu, unatuingiza kwenye matatizo. Sasa hivi unataka kutuua alafu unajidai sijui nini. Alimtolea shiti babake. Mzee akamaindi akaondoka, akamwambia Sophie, sina lazi na wewe, kuda dadeki Sophie utajichanganya. Binti akarudi nyumbani, baba yake yupo kwenye screen, yani wana screen zao za kichawi ambazo wana uwezo wa kuwasiliana na baba yake. Mzee anasema, binti, najua unapambana, lakini una muda mchache sana wa kutoa kafara, ila nina uwezo wa kukusaidia kwa sababu ulikuja kuniambia unataka usaidizi. Sophie amenikwaza sana, Sophie ameniuzi na kuelekeza. Sophie ameanguka mitaa fulani, nenda utamkuta ameanguka, beba, chukua, nenda ukalitoe kafara. Toto halina maana kabisa lile, halina msaada. Binti akaona asante baba, umenisaidia. Muda ule ulitaka kunikamata mimi, sasa ni zamu yako. Binti alivyofika akaja kumchukua Sophie akamtoe kafara. We, kitendo cha kutaka kumgusa tu, ile kitendo cha kutaka kumgusa Sophie kaamka na kupasua na kupasua, nipasue nikuoneshe, ikashindikana tena kukamatana, wakatoane kafara. Binti akarudi kuja kumlalamikia sana mzee wake. Mzee, umenipa kodi, ukaniambia Sophie hajitambui, nimeenda hajitambui, nafika nataka kumshika kwa ukamwamsha tena, kwa nini unatuingiza kwenye majaribu? Mzee akasema nilikupa option rahisi sana, umeenda umeleta mapepe mwenyewe, unakuja kunilalamikia, hukumkuta amekata moto, so unataka mimi nifanye nini? Binti anasema mzee, mimi nataka unisaidie, kila ninavyopambana naona hata kama nitamkamata Sophie, kaka ananiwinda mimi, anikamate anipeleke. Kwa kila mtu ni anamuinda mwenzie. Hii ngoma haitaisha mzee. Hebu jaribu kuongea nao, wajaribu kubadilisha masharti. Haya masharti ni magumu sana. Mzee, utatuingiza kwenye matatizo, tutauana tu, hakuna namna yote hatutauana. Kaka yupo kwenye kioo na yeye anaongea na baba yake. Namwambia mzee, kila kitu mbona kinashindikana? Hawa watoto kila ninavyotaka kuwakamata mbona wanafeli? Mzee anamwambia wewe ndo wa kiume, nilijua utafanya vitu vyako kiume, lakini Mr. Slow Motion unaenda slow, mambo yako unapeleka taratibu, mwisho wa siku siku zitaisha, mtakufa kama ng'ombe. Sasa na wewe endelea kujivutavuta uone unakufa kama ng'ombe. Sophie akajua amemkwaza baba yake, alimuongelea maneno makali na mzee akamwambia sina lazi na wewe. Sophie ikabidi abebe maua aje kumuomba msamaha baba yake kwa kauli alizoziongea kwa mzee hazikuwa sawa. Anaomba asamehewe na anaomba baba aendelee kumpa ulinzi kwa sababu baba kuna muda anatoa hadi kodi ili Sophie aende akakamatwa atolewe kafara. Sophie anatamani aendelee kuishi, mzee sitamani kufa, najua nimekosea, mimi ni mwanao, mtoto akinyea mkono utaukata. Mzee naomba unisamehe, niko chini ya miguu yako. Sophie akaomba aitishe kikao jioni, wakutane kwenye kikao cha kichawi. Wamekutana kwenye kikao cha kichawi usiku. Mkikutana kwenye hiki kikao mtoani kafara. Kafara ni mkitoka nje ya hapa, huko nje ndo mnaenda mbelenge mbelenge zinaendelea huko, ila mkiwa hapa mnasikiliza maelekezo. Baba anasema Sophie, tunakusikiliza wewe ndo umeitisha hiki kikao. Sophie anasema kila namna ambavyo tutafanya ni lazima tutaangamia wote.
Mimi nikimtoa kafara kaka, dada atataka nitoe mimi kafara. Mimi nikimtoa, yani bado wote tutakufa. Mzee, hakuna namna yoyote inaweza ikabadilishika, tusitoke sisi. Hatuwezi tukatoa vitu vingine. Hamwezi mkaongea tukabadilisha masharti. Mbona yanakuwa ni magumu? Wote tuna vitu tunavyovipambania. Wote tuna ndoto na haya maisha, lakini mbona tunaona haya maisha yetu yanaenda kukatishwa muda wowote? Kweli mzee wangu, hata mimi nilikuwa naona, tulikuwa tunaomba uangalie kama inaweza ikabadilika. Kiukweli tumechoka. Kila tunavyopambana sisi ni ndugu. Kaka akasema sitaki kusikiliza kabisa upuuzi unaoongeleka. Baba, sitaki kuamini kabisa. Hivi mmenileta kwenye hiki kikao kuja kusikiliza hizi kelele ambazo hawa waoga wanazungumza. Wanaongea vitu vya kipuuzi hapa. Wanaume tumekaa tunasikiliza upuuzi tu, uoga uoga. Watu wanatiatia huruma hapa. Ningejua nisingekuwepo hapa. Au nilikamate jitu nilitoe kafara hapa hapa. Baba akasema hapa paruhusi, kakamata mpanga akataka kumkata mtu. Akapigwa shoti, mzee akamwambia we, tunapokuwa kwenye hiki kikao hairuhusiwi na usije kurudia tena. Kikao kikawa kimeshindikana. Ndugu wameshindwa kuelewana, umetokea utata, wamegombana. Ikabidi binti aende mpaka hospitali na ampigie simu kakake amwambie, brother, sikia nikwambie, mimi nimesalenda, mimi nimekubali, nimesadiki amri na niko tayari. Njoo tu nichukue, njoo uende ukanitoe kafara. Kaka akamwambia, wewe najua vizuri, usitake kuniingiza kwenye mkenge kirahisi hivyo, sawa? Binti anasema sio hivyo unavyosema bro, mimi naumwa sana na niko hospitali, hata siko sehemu yoyote wapi, niko hospitali na hapa hospitali nimekaa, sina msaada. Kulikoni nife? Na dokta amenipima, amenipa majibu, ameniambia nitakufa. Kulikoni nikafa? Bora nife huku nikisaidia familia, ni bora nife huku nikiwaacha wenzangu mkitoboa, kuliko kufa nikawatia hasara tu, wakati kulikuwa kuna option nikafa nikatolewa kafara. Binti amemaliza kuyasema hayo na ameelekeza ni wapi alipo, akalala kitandani anasubiri aje abebwe aende akatolewe kafara. Binti kweli akaja akabebwa wangu wangu, amening'inizwa kama mbuzi wa kafara na akafikishwa mpaka eneo la kafara. Alivyolazwa tu binti akaamka. Alivyoamka akasema, ufalme unatekwa na wenye nguvu. Sio nguvu tu, ila akili inahitajika sana ili kuziongoza nguvu. Kudadadeki, uko chini ya ulinzi mwamba, umejileta mwenyewe, mbuzi wa kafara ni wewe, alafu bodyguard wa mwamba kamsaliti, kumbe alikuwa njama moja na huyo bidada. Oya, akamlamba bosi wake risasi ya sikio, alafu akaambia ukileta masiala tunakupasua ubongo. Tulia hivyo hivyo, lete bunduki. Wakamnyang'anya bunduki, alafu mwamba akaambiwa apande pale atolewe kafara. Ilikuwaje mpaka akasalitiwa? Mchizi ikabidi amsimulie bosi. Oya, hakuna namna yoyote nitaacha kukusaliti kwa sababu hapa nilipo hazipo, zimechukuliwa, makende yameondoka baba. Huu bidada amechukua makende yangu na ameniambia kama sitokusaliti na nikamsaidia wewe ukatolewa kafara, sitopata makende. Hapa ni patupu tu, nikiangalia yani ipo flati, yani sio kama ya mwanamke wala nini, haipo, imeondoka. Yani kama wazee wa kushika bega, ye hajashikwa bega ila zimeondoka. Sasa anataka zirudi, zinarudije? Na masharti alopewa ni amsaidie bidada kumtoa kafara bosi wake, ndio bidada anazirudisha. Ungekuwa wewe ungefanya nini? Mwamba akamwambia bosi, utanisamehe, lakini kuishi sina makende. Hapana, hiyo itakuwa ni ngumu bosi. Kumlazi, naomba tu nisamehe, lakini hapa lazima tu nikutoe kafara. Bosi akapiga uchawi wake, akapiga uchawi wake, akazirudisha. Mwamba kuzigusa zipo, we kampa bosi bunduki, wakamgeuzia binti msala. Wanataka kumgonga shaba, binti kageuka majivu, kayeyuka. Babake, uwezo wa huyu binti ndio unaowachanganya. Yani ni kwamba wakitaka kudili naye kugeuka jivu ni dakika 0, anasepa. Mwamba akapiga goti kwa bosi akasema, sikudhamiria makende baba, yalikuwa yameondoka baba, sikudhamiria kabisa. Ndo wanaume pekee nilionao maisha haya, huna makende kadadadadantakasenge. Hapana. Bosi akamgonga shaba, akona we kudadadeki, unajali makende, ngoja utakuwa msenge fala wewe. Bosi katembea kaondoka. Bato bado ni ngumu, bado wanatafutana. Baba akiangalia mishumaa inazidi kuisha, mishumaa inaenda kombo. Sofia muda wowote atakata moto kwa sababu mshumaa umekuwa ni mdogo sana. Sofia ameshachoka, yupo kwenye kipindi ambacho anaomba msamaha, anaomba msaada, lakini msaada hautomsaidia kitu. Baba anamwambia Sofia, tafuta namna ya kupambana, huu msaada unaouomba hautokusaidia chochote. Lakini kwa kuwa Sofia amemuomba sana baba, baba akampa kodi moja. Sofia akamwambia anawajua watu ambao wanaweza wakamsaidia kukamata ndugu zake, yani wao wana nguvu sana, kwa sababu Sofia peke yake hana nguvu, hana hata mabodyguard wa kusema labda anaweza kwenda kukamata mtu.
So akamwelekeza kwa wana fulani hivi ambao hawa wana wana kikundi fulani hivi kama cha ugaidi. Hiki kikundi kina uwezo wa kumsaidia Sofia. Sofia aende akamkamate yoyote kati ya ndugu zake akamtoe kafara, kwa sababu mshumaa Sofia ndo unafifia. Muda wowote Sofia itakuwa shughuli imeisha, atafifia kama jina lake lilivyokuwa Sofia. Sofia akaona, Mungu wangu, ngoja niende huko. Akafika mpaka kunako hiki kikundi. Alivyofika akaeleza shida zake, akafikishwa mpaka kwa mkuu wa hiki kikundi na akaeleza matamanio yake. Asijue Sofia kumbe amechelewa. Wana walishapewa kazi kitambo, walishapewa mpaka na picha zao. Sofia na dada yake inatakiwa wakamatwe, na wana walishapewa hela kitambo. Wana wakakumbuka walivyopewa mchongo. Sofia akiwa hapa anashangaa, mbona mniambii chochote? Mbona mpo kimya? Kwani nini kinachoendelea? Kumbe mwamba anapiga simu kwa bosi wa kwanza aliyetoa kazi, anamwambia sikia, dada yako tuko naye hapa, na yeye ameleta kazi kama uloleta wewe, inatakiwa tukukamate wewe tukuue kama wewe ulivyotuambia tumkamate yeye tumuue, ila yeye ametoa dau kubwa kuliko ulilotoa. Wewe ulitoa milioni 25, dada yako ametupa milioni 35. Tunafanyaje hapa? Ongeza dau ili tupindue meza. Sofia anashangaa, mbona tuambiani nini kinachoendelea? Huku dada na yeye ametafuta mtu wa IT akamate mawasiliano ya hawa watu kokote wanakoenda, simu zao zinavyowasiliana, yeye asikie wanaongea kitu gani ili ajue mipango inayoendelea. Story mama anaisikia. Kuna mtu mmoja huko anataka aongezewe dau ili Sofia aishe, kwa sababu Sofia yuko mikononi mwao. Anafanyaje? Nini kinatokea? Sofia anajiuliza, nyie kwani mnafanya nini? Mbona siwaelewi? Nini kinachoendelea? Oh, nini kinachoendelea? Wana wachekeshi, wana wajui kucheka na kima. Muda huo huo mtafute mtafute ikaanza. Mwamba elewi kinachoendelea, anapiga simu awambie wana anaongeza dau, lakini vitu havieleweki, vitu viko katikati. Nini kitatokea? Oya, kilichotokea ni kwamba dada baada ya kufuatilia yale mawasiliano akajua yale mawasiliano yanatokea sehemu gani. Baada ya kuijua location akaenda akaleta mbambamba na akamkamata Sofia kutoka mikononi mwa wale watu, akamwekea gani Sofia. Mkuku mkuku, Sofia anaenda kutolewa kafara. Amefika njiani ili atoboe, na huyu Sofia anatoboa vipi? Ikabidi wamkamate mwamba mmoja ambaye alikuwa ni fundi gereji. Wakamkamata yule mwamba, akamvua nguo akazivaa yeye, yeye akajifanya ndo kama fundi. Magari yakiwa yanakaguliwa, yeye akajifanya fundi ili apate nafasi ya kupita na Sofia. Na binti kweli akapata nafasi, akapita na Sofia, akamleta Sofia mpaka huku kwenye kafara. Siku zimeisha. Sofia wakati anapambania mshumaa wake unazima, dadake ndo amemwekea chuma. Sofia anaenda kutolewa kafara. Binti akampigia simu baba na kaka na akawaambia, sogeeni, kuna eneo la kafara, nimeshaikamata mbuzi ya kafara, nimeiweka tayari kwa ajili ya kuitoa kafara. Baba anacheka anasema, ongera shujaa wangu, shujaa wewe ni shujaa, tia hiyo mbuzi kwenye kaburi humo, maliza mchongo, mimi nakuja kumalizia kila kitu. Binti kabla hajamaliza kumpiga Sofia gani, yeye anapigwa na kitu kizito nyuma, anadondoka chini. Kuda dadeki, ni nani aliyefanya hivi? Huku tunamuona baba na kaka wanajiandaa kuja, lakini kule ngoma imeishageuka. Ni nani aliyekuja kumpiga? Mwamba mmoja hivi ameshika Biblia na anamwambia Sofia, nitakusaidia, usifanye hivyo, nina suluhisho la kujua namna gani mnaweza mkaokoka kutoka kwenye hii changamoto inayowasaidia. Tukutane sehemu ya pili. Sofia unahisi atamsikiliza huyu? Hatomtoa kafara kwa sababu anajua mshumaa wake muda wote unazima. Na ni nani huyu ambaye amempiga huyu kitu kizito nyuma? Nini kitaendelea? Mimi sijui mwafaka utaishia wapi? Hii familia watatuana lo, hakika siko sawa, sauti yangu bado inakuwa makwama. Hakika huu mzigo nilitamani ni upate kipindi nikiwa niko sawa. Kuda dadeki, ni lazima ungetubu, ila sio kesi. Twende mdogo mdogo, tukutane sehemu ya pili. Ikitoka tunaileta, situichelewesha. Hii ni Movie Bank 1, tukutane Movie Time TZ. Nimemweka mtoto wenu pendwa mnayempenda. Ukiangalia hapo nimecollaborate Movie Time. So ukigusa hapo hiyo tulio collaborate hapo pia ni channel yetu, enda huku nenda huku, subscribe huku na huku ili namba ziongezeke. Ni kitia burudani huku na huku, unakula burudani. Bye bye mwanafamilia.